بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Alhamdulillah, mshukura Mujitu shipero tena tawfiki kuzuba makumbusho ya leo. Insha Allah makumbusho ya leo ni aya mbili muhimu hizi Mujitu na kuhado ya ayuha alladhina amanu. Mo katika wanachuoni hadire muda Mujitu hado ya ayuha alladhina amanu nakhkoda na wantu mu'mini hadire fungurani mashikilo fungurani ama Mujitu nasulakhina mura jawabu ama nasulakhin reba jawabu. Fungura mashikilo huwa kasanijisa sura de muda Mujitu katika Qur'an wadu ya ayuha alladhina amanu hadire ishikilo wekajisa sura wazi nasula ama khamura chintu ama khureba chintu Mujitu. Isa katika aya hii nakuhadani Allah subhanahu wa ta'ala nakada ya ayuha alladhina amanu nakamurani Mujitu nakada la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. La tulhikum, isinshughulisheni na dhikri ya Mujitu. Maana anakada isinshughulisheni na kulata dhikri ya Mujitu amwalukum wala auladukum an dhikrillah, ay an tarki dhikrillah, kwani nakulata kumdhukura Mujitu kaksawe uko bizi kazini kako, tuna wakati tuna ije lazima kiwa maadamu mbele muhimu kutambura Mujitu khumbilileni hadile wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mujitu adile sikumba majini wala wanadamu illa kasababu ya ibada. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sipendi kao rizqi wala kunrisha. Inna Allaha huwa arrazzaq. Mudawe takuna kazini nakhtia kwawe shifunga kenda sala ambo kwawe chimdhukura Mujitu chintu takhangamikila. Kumbuka inna Allaha huwa arrazzaq dhul quwwati almatin, Mujitu mwenye nguvu shadidi, nguvu nkuru ndiye mwenye. Mahala yingine hada katika suratul Jum'a, wallahu khairur raziqin, takku muntu bora hum rizqu muntu kama Allah subhanahu wa ta'ala. Isa nakuhada Mujitu la tulhikum, maana isinshughulishe ni kwani nakulata kumsabiha Mujitu, nakulata sala, nakulata sala za jamaa, nakulata maana kusoma Qur'ani. Amwalukum ni mali yenu, uko biashara uko busy na kupanda na kishkila, hakuna kizo mtu kufanya biashara, hakuna kizo mtu kufanya zote. Saidina Uthmani waliko tajiri, lakini msabihile Mujitu, walimo katika dini ya Mujitu, shtumikira dini ya Mujitu, mali tumikira katika ndira ya Mujitu, wele katika minal mubashirina bil janna. Saidina Abdurrahman bin Auf waliko ni moi katika mubashirina bil janna, waliko tajiri mkulu katika Madina. Mtume Suleimani waliko tajiri mkulu, mulku adhim Mujitu mpero, lakini tumikilile kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, naye Mujitu mridhishize mfanyize mtume mfanyizo na liwanile duniani na akhira. Lakini chilangala awaje wantu mali yao washughulishizo na dunia na ghururi za dunia, Mujitu wahalishile. Mnangale Qaruni mudamaria mghururishizo weno ruhie ntaku kamaye kila chintu Mujitu amurile enti inamtafune inamize mzimawe miziza. Mnangale Firauni mudamarie mghururishizo mudaye weno bastena ntaku kamaye bastena enzele komere haddi kwaye na kwa hatta kwaye komere kwaye na kwa ana rabbukumul a'la uje mujawinu ilwana nakhkaso ndimiba. Na Mujitu hadile kalla haqiqa innal insana la yatgha ma damu hupotoka arraahu staghna, mudaye huno dakhishele barabara afia sura numba sura mzimawe mershiza na maaskari mzimawe uko barabara tanakhtahaja chintu bas upotoka tena hapo tena ulata sala hapo tena ulata jamaa hapo tena haba haba.
Isa mokarka wanazione hadire dadharata we kuwawe nayo nakhsala sala za sunna kakhsani hadire shetani mbele hanza zintu ka taratibu taratibu hakhingilili ka papo tu kwaye na kuhalika chiwawe husala sunna mbele takhingila ka taratibu taratibu kwawe kulata sunna, chimara takhingila ka taratibu taratibu kwawe na kulata sala ya jamaa, chimara ka taratibu taratibu kwawe na kulata sala ya fardhi, chimara kufanya tariku salati, chimara jisaiti tubalani tadlo mujitu balani hadi minami janna adhabu kama takuntira minami takwazola wingi takendo nawo. Isa lazima maadamu kwaye nakumbuka na kuruda ka Allah subhanahu wa ta'ala ni muhimu zaidi. Ndiyo mujitu katika aya hii na kichamura na kwada ewe manadamu, ya ayuha alladhina amanu, enni wani wantu ni maminiro mujitu chiwani ni mamuniro mujitu, la tulhikum amwalukum, mariyino sinshughulishe duka isikushughulishe kwawe na kulata sala, kwazio isikushughulishe kwawe na kulata sala ya jima numbani isikushughulishe. Amwalukum ni zintu ziwili umshughulishe muntu maadamu huwa mashghuli hum ni waro mujitu. Amwalukum wala auladukum, wala wana winu wasinshughulishe kwani na kulata mdhukura mujitu, kwani na kulata sala, kwani na kulata sala ya jamaa. Kasawe wami nakena mtala maana skola wami skudirka maana hakhadiri waskondoka jisi kila chintu kaksamana. Kumbuka maana barabara ni neema nkulu ya mujitu, na mujitu adile ni mtihani maana innama amwalukum, mali yinu mali urashimenzosho na wana kasani ziwili izi ndizo hughururisho wantu. Mujitu adi innama amwalukum wa auladukum fitna. Fitna maana nini? Ni mtihani. Mujitu na kujariba chiwawe pisire liwanile wana awo watakhuwelela wa waladun salihun yad'u lahu, mudawe takufo amaliyo takhinendela kaksamana mema na khulombela kaksani wemkorsheze kazema monyeze muntu kuchiza kulata dhikri za mujitu, chiza kulata sala, chiza kudadharata kwa mujitu ndiye mbele ya kila chintu, naye mudawe takondoka katika dunia takhuwela waladun salihun yad'u lahu. Na mali duka fanya zingine zote takfanya mujitu takhutila baraka mudawe takufunzile ambu wakti khadara tute wakti khadara inze isalile na wakti jima funzile hubashi isma biashara mujitu wallahu khairur raziqin. Mujitu ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au fakatani ila dhikri llah, endani nendani ila dhikri llahi kakena kumdhukura mujitu nini sala ya jima. Jimala wadharu al-bay' ambila latani biashara dhalikum khairul lakum, nikulata iyo ndiyo bora kakino ni imtihani yenu ha in kuntum ta'lamun. Lo kaniwa dire sula kwa nakfanya makansa waje wantu hawafanyi. Isa mujitu nakwada katika hiyo aya chiruda tena la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, maadamu lazima kukumbuka kuwawe na kiwa hakika maana ni mtihani, mali ni mtihani. Mujitu khupelo khadira kiatara isma wakati ukhadira welelo tajiri kondokawe maskini. Kumbuka sighururike na dunia isikuteleze mali ayo ukojisi mara mujitu takiatara takfanya airu huyo maana ukojisitu maana yelelo takuwa kujariba mondo mpeleka skolani haondoki. Isighururishe na dunia ni mtihani yo. Tumikila karkandile Allah subhanahu wa ta'ala wana au tumikila watumile kwa barsha dini ya mujitu jisawe khwela wana wema mudawe takondo duniani tumikila wawe namridhisha mujitu. Kakhsa Allah subhanahu wa ta'ala kumbuka na kuhada yauma yafirru almar'u min akhihi, itakuwa siku hiyo shida, siku nzito, siku ya kiyama. Yafirru almar'u min akhihi, adile muntu nruwe humfakata ha wa sahibatihi, na mudawe tamfakatu mkewo, banihi, na maanawo. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, mujida de kila moyo na jawabu amrize zimshishire tanajisaye kuije kumnangala menziwe kila mutakhfakata maana oyo wawe namlatiro sala maana wawe namlatiro kumtia mujitu siku ya kiyama tuna garanti kwa ita kwa karibu yo mbele mbaye mudahari shadidi takhufakata muke takhufakata wenza takhufakata ntakuta kwa karibu yo. Isa ni muhimu maadamu kwa eka apa na kudirka ruhuye kwawe na kudarbisha ruhuyo Kwawe nakenda kudirkamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Nisa Mujitu nakwada ya ayuha alladhina amanu la tulhikum أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. Maza muntu hufanyo hushughuliko na dunia, hushughuliko na wanawe, Mujitu nakwada faman yaf'al dhalika, muntu takfanyo jisiyo takendo kulata dhikri ya Mujitu kama sala na Qur'ani na dini takulato kumsabiha Mujitu kwa Qur'ani ye na kwa sala ye nini hizi zimshughulishizo kwa na mikazi na mijana wingi. Faman yaf'al dhalika, basi na iwe muntu takfanyo jisiyo, faulaika humul khasirun, au ndiwo wakhasaratu duniani na akhira. Ni Mujitu nakishtahadharisha na kutahadharisha watu muumini chizakhshughulishowa wala chizakhshughulisha roho zao na kulata dhikri ya Mujitu, maana sala na zingine za humridhisho Mujitu hadile na muntu takulato shalai duniani na akhira oyo khasarete duniani, khasira dunya wal akhiratu wa dhalika wal khusran al mubin, takhasarata duniani na akhira madamu